Hali ya majonzi na simanzi imetanda katika mtaa wa Manyara Mikocheni, nyumbani kwa mfanyabiashara Daisle Ulomi kufuatia kifo chake cha ghafla na kudaiwa mwili wake kukutwa katika Hospitali ya Rufaa ya Mwananyamala Kinondoni. Mwili wa mfanyabiashara huo umepatikana baada ya familia yake kumtafuta kwa siku 6 mfululizo bila kujua alipo kuanzia Desemba 11 mwaka 2024 na Desemba 12 mwaka huu, na walienda kuripoti kituo cha polisi Chang'ombe Temeke kuhusiana na tukio lake la kupotea. Desemba 15, 2024, mke wa marehemu huyo Elizabeth Munis aliliambia Mwananchi licha ya kuripoti polisi lakini bado mume wake huyo hajui alipo na jeshi la polisi liliwajibu bado linafanyia uchunguzi kujua aliko. Alisema mume wake alipotea katika mazingira ya kutatanisha wakati anatoka ofisini kwake Sinza Kijiweni kwenda Bandari Kavu Mbagala kukagua kontena lake badala ya kuitwa na watu waliokuwa wanashughulikia kushusha mzigo wake. Mwananchi imefika nyumbani kwa mfanyabiashara huyo na kushuhudia ukimya wa ndugu jamaa na marafiki wakiwa wameketi kwenye makundi wakijadiliana na baadhi wakiwa wameshika tama kama hawaelewi kilichotokea. Alipotafutwa mmoja wa ndugu wa mfanyabiashara huyo Jafet Munisi amesema kwa sasa hawezi kuzungumza chochote na wanasubiri taarifa kutoka jeshi la polisi. "Tupo tumekaa kujadiliana, lakini tunasubiri taarifa ya jeshi la polisi kwa sababu bado hawajatueleza chochote," amesema. Ndugu yake mwingine aliyejitambulisha kama shemeji yake amesema mke wa marehemu hawezi kuzungumza kwa sasa, huku akieleza wanajadiliana. "Ni kweli mwili tumeukuta Mwananyamala na hapa tunajadiliana, kama unavyoona mke wake hawezi kuzungumza, subirini kwanza," amesema. Alipoulizwa mwili umekutwa katika mazingira gani, aligoma kuelezea na kudai watatoa taarifa zaidi baada ya jeshi la polisi kuwapa taarifa.